Unajua P Diddy ndo mtu ambaye amefuata maelekezo ya walimu. Unajua kipindi tunasoma walimu walikuwa wanatuambia, we soma kwanza tu, ukimaliza utafanya mpaka utachoka. Chupa 1000 ndani. Hebu imagine, labda tuseme tu hizo chupa 1000. Haya, tuseme tu kila chupa walikuwa ni watu watano. Ina maana kwenye chupa 1000 hivi unaijua 5 mara 1000 wewe? Unaijua 5 mara 1000? Na hajachoka. Basi walimu ni waongo. Wanasema wewe soma tu, ukimaliza utafanya utachoka. 5 mara 1000 na mtu bado hajachoka mpaka wamemkamata. Jamani, tutafute hela. Tutafute hela. Kwa sababu mfano kama kibongobongo hapo, kama una hela sura itakukataa yenyewe. Unamuona sasa, ngoja nitoke zangu niende babani nikakimbia kimbia nifanye mazoezi. Uko babani unakimbia kimbia, wanakukamata, wanajua ni mwandamanaji. Anyway, tuachane na P Diddy. Tafuta pesa, jenga mwili, jenga nyumba, lakini hakikisha unapokuwa unajenga nyumba yako, unapofikia stage ya kufanya finishing, unapo skim ile nyumba, hakikisha una skim kwa kutumia white skim wall putty kutoka Magic Builders International ili kuweza kuzuia yale bakteria wanaoshambuliaga rangi kwenye ukuta. Yeah. Lakini pale kwenye dari yako hakikisha unatumia Magic Gypsum Board ambayo yenyewe kazi yake na faida yake kubwa. Hata nyumba ikiwaka moto inaweza kuzuia moto masaa 6. Ya P Diddy mwachie P Diddy. Ya ujenzi yaachie Magic Builders International.